Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu alatammani alakmalani ala khairi khalqihi nabiyina Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalu salati wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumi ddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji wa makala hizi mbalimbali zinazokujieni kutoka katika TV yenu mnayopenda, Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamwomba Allah atubarikie chombo chetu hichi na awalipe kheri wasimamizi wake. Leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na masala ya kulipa funga ambazo mtu anadaiwa, funga za mwezi wa Ramadhan ambazo mtu anadaiwa. Tunaelezana masala hii kwa sababu maswali yamekuwa mengi, watu wanauliza mbalimbali, hasa kina mama ambao labda walikuwa ni wajawazito au walikuwa wananyonyesha au nyudhuru mbalimbali kama hizo, zimekuwa zikijitokeza masuala yake kipindi hichi, hasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, nini hukumu yake? Sasa kutokana na masuala hayo tumeona bora tuelezane ili yule ambaye ana suala lake atapata kupata jawabu insha Allah. Wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wanatueleza, idha aftara almuslimu yawman min Ramadhan bighairi udhrin, atapofungua muislam siku moja tu ya mwezi wa Ramadhan bila ya dharura yoyote, bila ya udhuru wowote, ameamua tu yeye mwenyewe kwamba kuna siku asifunge, wajaba alaihi an yatuba ila Allah, kwanza ni wajibu kwake yeye atubie kwa Allah tabaraka wa taala, arudi kwake yeye, atubie, aache yale madhambi aliyoyafanya, ajute kwa nini alifanya vile alivyofanya, na azimie ya kwamba hatorejea tena yale aliyoyafanya. Hayo ndiyo masharti matatu ya tauba. Kwanza, kuachana na ile dhambi, kujuta kwa nini ulifanya, na kuazimia kwamba hutorejea tena. Kwa hiyo yote haya lazima uyakamilishe ndipo uweze kukubaliwa toba yako. Wayastaghfiruhu, na umwombe sana msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lianna dhalika jurmun adhim, kwa sababu kosa hilo ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana la mtu kuacha kufunga ile siku moja tu ya mwezi wa Ramadhan. Lakini pamoja na hii toba na istighfar, itawajibika kwake yeye alqada biqadri ma aftara ba'da Ramadhan, kwamba alipe zile siku alizofungua za mwezi wa Ramadhan. Hata ikiwa amefungua kwa maksudi, basi atatakiwa azilipe siku zile. Baadhi ya wanazuoni wamesema hazilipiki, hata akilipa yeye atakuwa hajalipa. Lakini baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba pamoja na yote hayo, ile kulipa kwake itakuwa ndiyo sehemu ya kuleta toba na kumuonesha Mola wake ya kwamba yeye yuko tayari kutekeleza maagizo yake. Kwa hiyo wujubu alqada'i huna ala alfawri, wa wujubu alqada'i huna ala alfawr, na kulipa hapa atatakiwa mara tu baada ya kutubia pale, basi aharakishe kulipa ala sahihi min aqwali ahli alilm, katika kauli ambayo ni sahihi miongoni mwa kauli za wenye ilmu, liannahu ghairu murakhasin lahu fil fitr, kwa sababu mtu huyu hajawa na ruhusa ya kufungua, ndiyo maana hata kulipa kwake mara tu baada ya kuzinduka na kurudi moyo wake, basi anatakiwa pale pale alete toba. Na kuna hadithi ile ambayo inasimuliwa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba man aftara yawman fi ramadana duna udhrin, yeyote ataifungua siku moja tu ya mwezi wa Ramadhan bila ya udhuru wowote, lam yaqdihi siyamu dahri wa in samahu, hatoweza kulipa siku hiyo hata akifunga katika mwaka mzima, hatoweza kuilipa siku ile. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad, Abu Daud, Nasai, na nayo ni hadithi ambayo ina mushkil katika isnadi yake. Baadhi ya wanazuoni wamesema ni hadithi dhaif. Kwa hiyo hii ituoneshe ule utukufu na uzito, yani uzito wa suala hili la mtu kuacha kufunga katika mwezi wa Ramadhan.
Lakini ikitokezea kwamba mtu amefanya hayo na sasa hivi ametubia, amerudi kwa Mola wake, basi anatakiwa alete toba, alete istighfar pamoja na kulipa ile siku ambayo yeye amefungua na amekula mchana. Hiyo ndiyo hukumu ya mtu ambaye amefungua kwa makusudi. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuepushe kutokana na madhambi na atuepushe kutokana na adhabu zake tunapomkosea, na atusamehe makosa yetu na warehemu, aturehemu sisi pamoja na wazee wetu na Waislamu wote kwa jumla. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.